Mimi niseme kazi nzuri imefanywa na wakandarasi wetu, hasa hawa Kings Builders kwa kazi nzuri mlioifanya. Kazi nzuri mmefanya, inaonekana. Tumeona barabara zilizokuwepo kabla, tumeona sasa hivi. Lakini kikubwa nasimama hapa pamoja na kuzindua barabara hii, tunatoa shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha kwa ajili ya kujenga barabara hii ya Mkwajuni na barabara zingine zote katika kata hii ya Mbweni. Tunamshukuru. Kwa hiyo niseme tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha hizo bilioni 12.3 kwa barabara ya kilomita 7.8 ambayo nimeitembelea na leo naizindua. Kwa kweli ametubadilishia Mbweni yetu, makazi na viwanja vitabadilika na kuongezeka thamani sasa. Uongo kweli? Kwa hiyo sisi tunachotaka kumlipa, kwanza tumuombee afya njema, kama vile mechi tunaitaka, kama timu yoyote inayotaka mechi, na nyie muutake uchaguzi wa 25 ili mumpeleke awe rais mpaka mwaka wa 30. Uongo kweli? Kuna shida gani sasa? Maana mambo yanafanyika, kazi zake zinafanyika, halafu sio barabara tu, na taa katika barabara, yaani unatembea tu safi kabisa. Lakini pia ametujengea barabara kupata miundombinu, lakini pia na kutatua tatizo la mafuriko. Hali haikuwa hivi, mifereji imejengwa na barabara zimejengwa. Kwa hiyo niseme pia ahadi ni kwamba hata wale wa yale mafuriko ya pale Tegeta, Basiaya, Boko, tayari Mheshimiwa Rais alishaagiza TANROADS wafanye makisio na usanifu ili tuweze kuingiza katika bajeti tuweze kutatua tatizo hili. Kwa hiyo sio hapa tu, maeneo mengi Mheshimiwa Rais anaendelea kuyafanyia kazi. Kwa hiyo niwaombe tutunze barabara hii, tutunze miundombinu itakayowekwa katika barabara, taa uzitunze, tuziache hizo taa zikae humo, vibao vilivyowekwa vikae, lakini kubwa mifereji ifanywe usafi.